Ndio.
Ni kama mwizi wa jogoo.
Lakini wajua ukiona panya kwa nyumba yako wewe ni tajiri. Ehe.
Ah, ulisikia wapi?
Mbona? Wacha nikwambie mbona nasema hivyo. Kwa sababu panya wanapenda kula chakula.
Eh.
Kwa hivyo watasurvive namna gani mahali hakuna chakula?
Hakuna. Kuna panya wengine hawali chakula, wanakula nguo, ndugu yangu.
Eh.
Hawali chakula. Utawacha chakula hapo hata guza, lakini ataingia kwa suitcase ya nguo ama kwa wardrobe. Ataenda kumauma nguo zako huko. Panya ni ya umaskini. Dalili ya umaskini. Kama uko na panya na uko na mende kwa nyumba yako, ni dalili ya umaskini.
Ah.
Unafaa uamke upige magoti chini ukemee kabisa ile pepo la umaskini likuondokee.
Na ukiua?
Ukiwa sasa hapo ndo shida.
Anasema ukiwa sasa utafukuzaje na waendi?
Wafukuze tu. Wafukuze tu waende. Spray spray, wasikie ile harufu watoroke, lakini usiue viumbe vya Mungu.
Wataendaje? Ah.
Eh.
Sasa okay, kiumbe nacho chakula nguo yako vile umesema. Hautanunua ile hauta eh.
Ni discipline kidogo tu. Discipline gani? Nunua tu kadawa pale, ka spray.
Oh, hivyo sikuwa.
Ukispray hawatakufa, watatoroka because wa ile harufu.
Eh.
Unaona, kuna ile dawa ya harufu na kuna ile ya kuua. So please do not kill.
Hata nini?
Usiwaue, wacha waende kwa jirani.
Na sasa kwa jirani na akiwaua na huko.
Sasa yeye shauri yake na Mungu wake huko, atakuwa ameua viumbe vya Mungu.
Ah, we gonga hiyo kitu shingo. Yaanze kukose ikose nguvu.
Msimsikize huyu. Biblia inasema the Ten Commandments, do not kill.
Sasa eh?
It doesn't mean that do not kill ni ya binadamu peke yake, hata viumbe wa Mungu msiwaue.
Sasa nikuulize, kiumbe kinachotambaa kwa kutumia tumbo kimekuja kwa nyumba yako, najua unakielewa kigani hicho. Usigonge. Na walisema
Ah, usimuue yule.
tutagonga kichwa.
Kama anataka kukuattack ndo utamgonga kichwa, lakini kama you can even keep them as a pet.
Hakuna. You know, unanikasirisha this beautiful morning. Eh? Ah, what are you saying? Ah, mambo gani haya? Oh, unajua.
What a pet?
Ah, ah.
You can keep them.
Ah.